Uoneshe kwamba utakavyorudi Tanzania impact yako itakuwa ni ipi, kwa nini wakupewe scholarship ile pale kwenye statement of purpose. Kuna hivyo vitu vyote ambavyo wanataka wewe uviweze kuvi highlight ambavyo wanavitaka wenyewe. Kwa wenyewe they don't care kusoma program gani. Nimeshaona kuna mtu amesoma economy, kuna mtu amesoma sociology, PhD, kwa upande wa PhD nachukulia. Kuna mtu ameshasoma political science, kuna watu wamesoma engineering. Kozi ni random, I've not, kuna mtu amesoma mambo ya journalism. Kwa they don't care unasoma kozi gani.
Okay, sawa. That means katika uandikaji wa statement of purpose au kama ni hiyo proposal yako, ina maana uwe general.
Yes.
Let's say maybe kwa mfano mtu unataka mambo ya finance au economics, it's better useme tu business general.
Unaweza ukaenda kusema finance. Unajua kwamba statement of purpose wanataka ni vitu vifuatavyo kwa ujumla, japo tuende kwenye specific. Wewe ni nani? Maana yake ni wewe ni nani in terms of academic, in terms of work experience. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, what are you currently lacking katika hiyo sekta? Kwa nini unaenda kusoma maybe your business au finance, masters au PhD? Unaonesha kwamba unaenda kugain kitu fulani. Utakavyokwenda kule, what are you going with your education background experience, wale watu wanaenda kufaidika nini wewe ukiwepo kule? Then what are you going to gain ukiwepo kule? Na ukirudi Tanzania utafanya nini? Kumbuka sasa kwa hii specific program yenyewe nataka kuonesha kwamba lazima uwe na background, yani kwamba uwe una affiliated na academic institution au una commitment ya kurudi kufundisha katika academic institution. Kwa hiyo uoneshe kwamba ukirudi huku utafanya nini. Sio kwamba nikirudi nitafundisha, nikirudi nitakuja kufundisha finance, hasa katika unaongeza chumvi zingine, tenda kufundisha huko huko vijijini huko Nyamtumbo sijui wapi huko Ndanda, kuonyesha kwamba kununua vipaji, kumbe ukirudi zako una shida Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kwamba sio kuna hiyo hapo, hiyo ni statement of purpose. Lakini kwa upande wa PhD kuna maelezo, utakupa maelezo mengine, wanataka study objective, baadhi ya vitu wanataka kuvionyesha. Haitakuwa full kama ile PhD proposal, kwa sababu ukienda kuomba PhD by thesis utatakiwa kuwa na proposal just at least 5 to 10 pages, sijui nini. Hapa sio kitu kama cha namna hiyo hapo. Hata study objective hawana maana hiyo hapo. Kwa hiyo ukienda kuangalia instructions zake, wamekwambia study objective, what do we expect katika hii study objective, what do we expect katika personal statement, kuna guideline yake.
Alright, nimekuelewa. So acha mimi nisome hizo requirement then nione napambana vipi. So far so good. Thank you very much kwa maelezo yako. Tafuatilia ingawa nimechelewa kuingia, ila nitafuatilia zaidi.
Oh,
Asante.
kaka EBM, na swali lingine,
Ndio. Ndio.
our Fulbright wana age limit?
No.
Maana ndio tuna
Hii hapa uzuri wa hii hapo, una miaka 50, uwe 40, 25, as long as una minimum 2 years of work experience, ni vita ya kila mtu.
hey, haki ya Mungu wa rai.
Alafu advantage ya hii hapa ina advantage nyingi kwamba hamna application fee, watakulipia hizo hela, hakuna age limit. Kwa hiyo una advantage hiyo hapo. Alafu kwa kitu kingine nataka niongezee kwa watu wengineo ambao baadaye mtakuja kuomba nani, baadaye watakuja kufungua, kuna program inaitwa gani, inaitwa Humphrey Fellowship. Huwa kwenye miezi ya 4 ya 5 inafunguliwa hiyo hapo. Sasa hiyo Humphrey yenyewe sio huja kufanya PhD au kufanya masters. Unaweza unakuwa tayari mtu mwenye experience kama miaka 5, unakuja huku unaendeleza kupata kama experience zaidi, unakuwa assigned kama research, kuna mambo mengineyo unakuwa kama vile una mambo ya kujifunza. Kwa kuna program nyingine tena ambayo itakuja zingine baadaye.
Kwa hiyo kaka EBM, hata mimi mwenye miaka 60 macho yamekuwa madogo, naruhusiwa ku apply.
Una tatizo ni kuomba. Yaani hii hapa advantage haina masharti hayo.
Basi asante, ubarikiwe sana kijana wangu. Haya, nita apply.
Karibu.
Kwa kweli inabidi tukupikie ugali EBM, yaani sio kwa matirio haya tuliyopata, haki ya Mungu. Eh, eh. Jamani, wenye maswali ulizeni basi ambayo tujauliza sisi.
EBM, Roughly, give us a rough number. Najua watu wengi sana wana apply. Bwana Boni, naona Titus amenyosha mkono, kama unaweza kumpandisha, na mimi ni moda nimpandisha mara moja. So najua watu wengi sana wana apply hii Fulbright scholarship, na pia vile vile nafikiri ulisema it's not that competitive kwa sababu pool yako ni watu ambao uko nao locally Tanzania.
Yeah.
So roughly, just a rough number, watu wangapi waga wanapata hii Fulbright scholarship labda kwenye intake au kwenye application moja, watu 100, 200?
Amna. Fulbright wanachukua tu wachache, 10 maximum. Wako sidhani kama amesha kuchukua watu 15 kwa mpigo, sidhani.
Okay.
Yeah, kwa sababu nachukulia mfano kama Fulbright yetu, japokuwa haikuwa ya masters, ndio nadhani tukujaga watu wengi sana, tulikuwa watu 12 au 13. Mara kwa mara ni wa 10, 15 humu katikati. Lakini sasa ni kwamba ninavyosema kwamba hii hapa advantage, hawaombi watu wengi kama mnavyofikiria. Kwa sababu yes, kuna watu wanajaza form lakini wengi hawaimalizi form. Form ina peji kama 30. Ni form ndefu. Mtu akishakuta pale kuna S, kuna kitu gani, kesho kutwa ameshasahau. Unaona? Kwa wengi hawaichukulii serious kama unavyochukulia. Wale wako serious. Sidhani kama kuna watu kama 25, yani unasema kwamba ameingia kwenye vita. Lakini wewe unakwenda kufanya hii application, ingia katika hii application kwamba wanaenda kuchukua mtu mmoja katika watu 100 na ndio mimi. Anza kupambana hiyo vita. Kama World Cup, kila mtu anaenda pale anajua kwamba bingwa ni mmoja, lakini unakomaa dakika ya mwisho mpaka dakika ya mwisho kama Morocco.
Kaka EBM, nashukuru sana kwa hii lecture ambayo umetoa. Kiukweli it has been eye opening. Mimi nilikuwa na swali moja. Kwa wanafunzi ambao labda wamesoma international universities, say mtu amesoma UK, mtu amesoma any other country, are they allowed to apply for these scholarships?
Yeah. Ndio ambao hawaruhusiwi ni kwamba umefanya bachelor Marekani, umefanya masters Marekani, umeshakaa miaka 10, miaka, yaani una uzoefu wa miaka mingi Marekani. No, wewe sio kipaumbele kwa sababu tayari wewe una uzoefu mkubwa wa namna hiyo hapo.
No. Shukran.
Kuna nani, kuna hiyo shit kwamba una nani au mtu aliyopata hii program kama alishapata Fulbright before, basi ipite at least miaka miwili mitatu kama sijakosea ndio aweze kuomba tena.
EBM, kwa ni niombe sio tukawa tuna share link tofauti. If you have a link ya hiyo Fulbright scholarship, tupostie kwenye chat watu wote waipate.
Okay, ngoja ni naituma.
I think Norris, can you find that? Kama unaweza ukaipata Norris, inaweza vizuri ili EBM aendelee kupambana na maswali magumu kutokea huko.
Definitely, ngoja niisake hapo. I think nina
Mimi nilikuwa nauliza swali lingine pia, nilikuwa nataka nifahamu hapo amezungumzia kwamba kwa wale ambao wamesoma nje like, kwa upande wa masters au ma PhD ama ni degree ikiwa upande wa Marekani inakuwa ni ngumu kwa Fulbright. So what if kwa mtu ambaye amewahi kufanya fellowship, maybe hizi fellowship kwa kuwa maybe Mandela Washington ameenda amefanya hata hiyo Humphrey, I think Humphrey ni fellowship kwa Fulbright somewhere.
Yes.
So unakuwaje wepesi wake wa kupata, ama je, kuna limit ya watu kama hawa ambao wamefanya fellowship mbalimbali kwa kwenda kuomba hiyo scholarship?
Sasa, nani, ngoja kwa ipo specific ameizungumzia in the instructions. Huwa kawaida kuna muda ambao nazungumzia kama ni at least, give me a second. Kuna instruction kwamba nani, kuna moja kwamba obviously huwezi kupokea two programs at the same time. Kwa mfano kwamba no applicant may receive more than one Fulbright grant including Humphrey alumni. This does not apply for FLTA program alumni. Kwa hiyo mtu mwenye FLTA anaruhusiwa kuomba. Kuna moja huwa anazungumza kwamba kuna specific, kuna instruction moja huwa specific huwa ni ikishapita miaka mingapi, miwili mitatu, unaruhusiwa kuomba. Kwa sababu nafahamu kuna mtoto wa dada yangu ambaye alikuwa Fulbright alisha kuomba akaitwa mpaka kwenye interview, lakini kwamba ishapata baada ya muda. Na kuna jamaa mmoja alikuja kwenye Fulbright FLTA afa akarudi Tanzania akafanya masters Tanzania akaomba na yeye alipata, amepata kama sijakosea, anasubiria kupangiwa ndio atakuwa aje mwaka huu mwezi wa 8 kama sijakosea. Ngoja hei hapa. Recent wanasema within 3 years recipients of Fulbright grants are not eligible to apply.
And it should be emphasized that funding is for a maximum of two period year per years. Kwa hiyo ni kwamba mtu akisha recipient baada ya miaka 3 anaruhusiwa kuomba. Within 3 years hawezi kuomba, ila baada ya miaka 3 obviously anaruhusiwa. That is the nilivyo tafsiri hivyo, kwa sababu nimesha kuona watu waisha kuomba na wakati hadi kwenye interview.
Yeah, EBM, just in case ukiona maji yanakuwa ya shingoni, nimemuita Kelvin hapa na yeye ni mdau ana uzoefu hayo madude.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona maji yanakuwa shingoni unamtupia majini mengine wanayokutupia, unamtupia Kelvin kwa bwana hilo baada ya majini wanaotutupia.
Kevin ni mdau wangu mkubwa sana, tulikaa naye ghetto Mbeya huyo wakati yuko Sangu, mimi niko Mbeya Day. Kwa hiyo tumetoka mbali huyo.
Okay. Leo
Halo, halo Kevin, atusalimie na yeye tumsikie kama anahitaji maji ya kunywa kama EBM au anahitaji juice.
hata kuna mambo mengi sana ya jamaa. Leila, maswali yameisha kwanza, kabla tujamsikia Kevin. Maswali yako dukuduku limeisha au bado una nani kidogo? Ah, by the way kuna Titus amepanda hapa kabla ya Kevin, kwa hiyo then tutaenda kwa nani hiyo. Leila, maswali yako yanaendelea au?
Na moja lingine, lakini acha tumkaribishe kwanza Kevin, huenda akawa anataka kulijibu.
Okay, ngoja kwanza tumsikie Titus kidogo. Okay, amekuja kabla ya Kevin. Okay, asije akaanza kulalamika. Ah, mimi napanda hata siambiwi kuna nini kama hivyo kwa alivyokuwa analialia Danet. Unafika unamsalimia shangwe, wengine hatusalimii. Anyway, Titus karibu basi.
Jamani, asante. Habari za jioni.
Yes.
Nasikika? Halo?
Yeah, unasikika, unasikika.
Yes, anasema habari za jioni. Kaka EBM anakusalimia. Mimi bwana 2019 huko ulikuja Mombasa, Dar es Salaam kipindi hicho tunasoma.
Ndio.
So yes, mi nimepanda kwa sababu of course nimekuwa ninafanya applications mbalimbali tu most of the time, japokuwa sijawahi kupata like moja kwa moja, lakini I have done some applications. Nimeona changamoto kubwa inakuja mara nyingi ni kwenye hii preliminary stage ya sasa kwenye kuandika hizi essays. I think most of us wana kwama hapo. Mimi nimeshawahi kupata zaidi ya mara mbili na faulu napita naenda kwenye kule hatua majioni. Like mtu ameuliza hapa kuhusu issue za fellowships ambazo unakuta mtu amepata fellowship na issue ya eligibility, kwa sababu najua kuna changamoto ya visa, like there's this issue ya J1 visa. So I want to know, J1 visa ina affect Fulbright, kwa sababu kuna possibility ya mtu mfano kusema baba mtu mwaka huu kapata Mandela Washington Fellowship, anatakiwa kwenda kule mwezi wa sita arudi mwezi wa saba. After then ile J1 visa ina kulikuwa kwamba ukae ndani ya nchi yako kwa miaka 2. What if ukashinda kupata Fulbright ya 2024 2025, nikienda kule na wadanganya kwamba siwezi kwenda Marekani, au unafanyaje? What happens there?
Advantage ni hii hapa. Hilo ni swali moja zuri sana. Sasa kuna programu ambazo ni hizi ndogo ambazo hazikuzu, in my opinion hiyo hapo. Kwa mfano kuja kwenye Mandela, Mandela haihesabiki hata kama ukipewa J1 haihesabiki kama part of Fulbright. Wanavyosema kuja kukaa miaka 2, maana yake ni miaka 2 kukuzuia wewe usipewe visa ya kazi, kukuzuia wewe usipewe green card Marekani, ila haikuzuii wewe kupewa another J1, haikuzuii wewe kupewa F1 kama mwanafunzi. Na kuprove hivyo, mimi nilivyomaliza program yangu 2008 2009, nafika June, nilifika Juni 1, Juni 2 nikaingia ubalozini kugonga F1 na nikapewa F1 na nikarudi. Haukatazi. Ilo itakuja kuzuia baadaye kama ukisema kwamba bwana, sasa kuna kampuni moja nataka kunisponsor mimi nipe H1 visa. Hapo ndio kuna mziki unakuja. Au bwana, mimi nataka nipewe green card. Kuna swali ambayo kuuliza umeshakuwa Fulbright katika fomu za green card, kwamba na hiyo kupata hiyo hapo green card, je, umeshatimiza miaka 2? Kwa mfano mtu anataka kuja mwezi wa 6 kwenye Mandela kwenye J1, ukashinda green card lottery, usije kwenye hiyo Mandela kwa sababu ukija unagonga ile J1 wanakunyima green card. Kwa kuna hizo technique inabidi uziangalie kila sehemu inasemaje.
Ila haikuzuii kuomba tena Fulbright, yani kupata another Fulbright au kupata F1 haikuzuii.
Asante sana.
EBM,
Yaani umenijibu perfect. Asante sana.
EBM, kwa mfano mimi mwaka jana nimeapply hiyo green card, right?
Ndio lottery.
Sasa yeah, labda kwa mfano natoka ni positive na pengine nimeshapiga hatua kwenye hii Fulbright scholarship. Unafikiri nitakutana na changamoto zozote kwamba watabadilisha ama namna gani?
Ah, ni kwamba matokeo ya green card lottery yanatoka mwezi wa 5 kama uli apply lottery.
Ai, jambo.
Kitu cha pili ni kwamba kwa hiyo utakuwa umeshakuwa umeshakuwa selected.
Ndio.
In my opinion inabidi udrop Fulbright kwa sababu green card ni kubwa kuliko ni Fulbright, kwa sababu ni kwamba you can apply other programs, assistantship, kwa sababu ukichukua Fulbright unakuja mwakani mwezi wa 8, wakati nani unakuja mwaka 2020 mwezi wa 8, wakati ukishinda green card lottery mwezi wa 8 mwakani utakuwa umeshakuja Marekani, kwa sababu applications zitaanza mwezi wa visa zitaanza kutolewa mwezi wa 9, mwezi wa 10 mwaka huu mpaka mwezi wa 8, mwezi wa 9 mwakani. Kwa obvious kwa mtu kama umeshafanywa interview umeshakuja Marekani. Kwa utakuja kama Fulbright, kama mtu mwenye green card holder, kwa uhitaji kuwa na Fulbright tena. Yaani mtu ambaye ni tayari mtu ambaye ni green card holder hawezi kwenda kuwa Fulbright unless otherwise wa Fulbright wa Kimarekani sa kwenda overseas. Sio kutoka huko Afrika kuja Marekani, no.
Okay. Naona watu wamepata majibu, wameridhika. Alikuwa anafuata nani? Wait. Titus ndo amenani, right? Okay, nachanganyikiwa sasa.
Amejibu hii aende Kevin.
Oh, yeah, Kevin, karibu bwana. Okay, naona ulipanda, uliona kuna muda ambao Makulilo walikuwa wanamtupia mangumi mazito mazito. Unataka kuja kuokoa jahazi. Karibu Esi.
Asaidie kwa kweli.
Karibu sana Kevin. Huyu kama hayuko Sangu huyu atakuwa sijui yuko wapi. Nadhani atakuwa labda ana changamoto. Atakuja baadaye. Wait. Kikunde, karibu kama una swali, una maelezo, karibu sana. Sima alikuwepo muda fulani, lakini nadhani alipotea. Tutakuja kwako Sima baada ya Kikunde. Karibu, karibu Kikunde. Okay, Kikunde is nowhere to be seen. Okay, Sima karibu. Oh, Sima naye amekimbia. Okay. Anyway, so I don't know tuendelee wapi? Makulilo, kuna any other points ambazo ungetaka kushare? I think bado tuna kama dakika, wait, dakika 36. So kawaida watu tunaendaga saa moja, lakini kwa heshima yako let's go 2 hours and then na
Okay. Haraka haraka ni kwamba mwezi wa pili nitakuwepo Tanzania. Kwa mtu ambaye ameandika essay au kuna changamoto zimembana, tutajaribu kuwasiliana, naweza nikaonana tukafanya quick short meeting, nikapitia baadhi ya vitu, ukapeana hasira kama katika mazingira namna hiyo, ambayo itakuwa bado kabla ya deadline ya application ya
umepotea au ndo umemaliza?
yani kwamba mwezi wa pili nitakuwepo Tanzania. Kwa hiyo mtu ambaye anataka hasira zaidi ya changamoto za kuapply, tunaweza tukawasiliana wakati niko Tanzania, tukaweza kusaidiana hapa na pale.
Kulikuwa kuna maswali mengine chat room nadhani, somebody, let me see, kuna mtu ana nani.
Kuna watu wameomba namba yangu ya simu. Sasa namba nitoe changamoto kuna nini moja hapo kwamba mimi nina namba ya business na namba ya personal. Kwa heshima ya Bwana natoa personal namba yangu kwa condition moja: usigawe namba ya mtu bila kupata ruhusa ya kwake, kwa sababu najua kuna watu wachache. Nitafanya hiyo kwamba nitatoa personal namba yangu humu ndani ya WhatsApp, lakini sio kama ndio kigezo cha kuweza kubona unachukua naigawa kwa mtu mwingine, bwana kuna mshikaji hivi na hivi na hivi na hivi, na block wote. Kwa hiyo nitaiweka namba yangu hapo. Huwa sifanyi hivyo.
Subiri EBM, EBM, subiri kwanza nikushauri.
Mm.
Sasa wengine mtu anaweza akakuletea shida, wengine tukaangukia kwenye hizo shida, unnecessary shida. Mi ngoja nikuambie, Boni ndio awe responsible kutupa namba yako na ujue umempa nani, kwa sababu yeye atajua amempa nani, kwa sababu utaweka hapa hivi, mtu mwingine atakuletea hayo usiyoyapenda, alafu tukajikuta sisi wengine ambao kidogo tuko serious.
Haya. Ah, mtu akija pale mimi namuuliza namba umeitoa wapi? Akisema kwenye Clubhouse kwenye hii event maana najua obvious watu karibia watu majina nimeshayaona hapa. Anakuja mtu "Ah, kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa fulani." Kwa hiyo obvious anajua sio wewe kutokea huko.
EBM, mimi ukinibloko mimi nakufuata kwenu Kigoma.
Mimi nilikuwa na shauri kwenye swala la namba, kwa kuwa una share your personal number na katika mkusanyiko wa watu kama hivi, mambo kama hayo hayakosekanagi kama ulivyosema, na ukizingatia hii room ni iko kuna replays
Ah, Ah, okay, yeah.
wanaweza watu wapo ambao wako hapa wako loyal as ulivyosema na waka accept the challenge ambayo umewapa, lakini what if wakija watu ambao wanakuja kusikiza hii replay watakuja kuona all the chats na kusikia kila kitu.
Yeah. Okay.
Tena shauri the contact person awe Boni, then Boni, yes, then Boni yeye ataweza kushare kwa back channel ya mtu mmoja mmoja ambaye ana lengo la kuhitaji namba yako personal, kama ulivyosema kwamba uko tayari kushare hiyo namba.
Ya Boni au mtu anitumie email. Yeah.
Kwa hiyo hata sasa hivi unaweza kufanya hivyo kwa Boni, then Boni yeye ndo atajua selective group au selective team ya kuwapa hiyo namba ni kina nani, kulingana na requirement ambazo ulizozielezea.
Yeah.
Asante.
Okay. Au mtu mwingine anaweza katuma kwenye email afu userious wako ndio utafanya upewe namba usipewe namba.
Nakwambia hivi, mimi sipo serious na namba yako utanipa. Asante.
Naomba msamaha. Leila, ulikuwa na blink. You had something?
Ah, hapana, nahisi tu na ni Mike. Hapana, hapana.
Okay, EBM, kulikuwa kuna swali ameuliza mdau fulani muda umepita kuhusu let me see that question.
Mm.
Mali niliona hapa juu. Oh good. I don't see it. Okay, yeah. Ameuliza kuhusu kuna zile sehemu za essays, sehemu za essays za awards, published books, teaching experience, research membership professional na kama hakuna qualification yoyote unajazaje?
Yeah. Unaziacha wazi sababu zile sio lazima, sio mandatory.
Okay.
Yaani sio mandatory item, ukiwa nazo ndo unaziweka.
Okay. Mwingine nadhani amezungumzia kuhusu recommendations. Yeah, the same person ameuliza kama tunaomba EBM atusaidie kama ataweza kupitia essays na CV.
Ah, hizo nitapitia, hiyo ni kwangu mimi kupitia ni rahisi tu. Usiweke mambo ya nimesijui hobi yangu ni kusahau kuangalia TV, maana huo ni uvivu. Mtu anaweza kuweka hobi tena humo. Ukisema hobi kuandika vitabu sawa, sio hobi kuangalia TV na kusoma magazeti.
Okay. Kuna mtu ameuliza kuhusu recommendation. I think it's a challenge. Kuna mtu anasema wao, nadhani ni mtu mzima mzima fulani amesema yeye amesoma muda mrefu kidogo, kwa hiyo recommendation ni kama ina challenge kwake. Huyo mtu ata navigate vipi recommendation kupata recommendation letter?
Huyo huyo atapewa mbinu za kivita pembeni kwamba jinsi gani ya kuipata hizo, kwa sababu kuna mbinu zingine si za public. Ukiziweka public unaweza kushangaa FBI wamekufikia nyumbani kwako. Yeah, akinicheki naweza kumwambia jinsi ya kuzipata. Ila Tanzania au Afrika, yes, recommendation ni changamoto.
Kwa kweli.
Hata kama sio kama umemaliza zamani, bado walimu, kwa sababu kwanza moja ana wanafunzi 600 darasa zima, kila mwaka umejaa pale, makozi wale wote hujui au kwamba hata kama nakujua ni kuna mtu yuko busy na mikukubi mimi anapiga michakato, mwingine anaogopa kuandika Kiingereza, kwa ni vurumai nyingi.
Okay. Yeah. Interesting.
Jamani, Kevin karibu ulikuwa tulikuwa tukusikii, karibu kama una cha kuzungumza.
Kidogo. Nilikuwa Singida vijijini huko kidogo.
Unapambana na mbunge nani huko juu huko Singida vijijini au umeshaacha siasa?
Siasa nimeacha baada ya kuokoka.
Poa kaka, karibu.
Bwana, tumai wote mko wazima humu ndani. Mstaafu, nimekusikia vizuri sana bwana, kazi nzuri sana.
Pamoja mkubwa.
Na kuna siku moja nilikuwa niko natoka Dodoma, ni wiki 2 zimepita. Ya alikuwa Dodoma naenda nafikiri kwa Kahama, kitu kama hicho. Nikakutana na watu kwenye gari wamejikusanya kwenye siti ya pamoja, wanasikiliza YouTube yako, channel yako, nafikiri kuwa kuhusu, ilikuwa umeongea kuhusu upweke maisha ya Marekani, kitu kama hicho.
Eh.
Ya, nikawakuta wamejikusanya siti ya nyuma pale, wanajadili. Sasa niliposikia sauti nikauliza yule jamaa, nikamuuliza bwana, hiyo nini iko live au huyu jamaa amerekodi tu? Hamna, huyu jamaa amerekodi, ndo tupo kwenye chaneli yake tunasikiliza. Nikaambia sasa, huyo mkimsikiliza huu upweke wa Marekani, ni mpo huku Dodoma, mnapata nini sasa? Faida yake ni nini? Sema wewe huyu jamaa bwana, wewe mfuatilie sana, tutajifunza vitu vingi sana. Sasa ndio tunajiandaandaa tu, tukishaenda huko Marekani tunakuwa tunajua upweke wa huko, nini cha kufanya na nini. Nikaambia kwa hiyo mmemwamini kabisa au labda yeye mwenyewe ndo hana company ya kuongea na watu au yeye ni mtu wa watu, alafu anaposti vipindi anasema upweke wa Marekani. Bwana Marekani si ukicheki kwenye TV watu maisha yako na kuchanganyika sana. Jamaa alikutetea sana bwana. Kwa hivyo kazi unayofanya ni nzuri sana, nimeona imefika mbali sana.
Asante sana mkuu.
Ya, asante sana. Na kitu kimoja sina mengi sana kuongezea, huyu Muha ameongea vitu vingi sana, na kuna jamaa mmoja pale aliuliza hilo swali, nafikiri kaka Kutela amejirudia. Nilikuwa nimemtania kidogo kule kwenye chat room kwamba unaweza ukajirecommend mwenyewe bwana. Mimi niliwahi kupata changamoto kama hiyo.
Kevin, hiyo ndo mtindo ya kivita au ndo namna gani?
Kama nitakuwa naenda mbali sana bwana EBM atanizuia. Mimi niliwahi kupata changamoto hiyo ya huyo recommender, yani mwenyewe wenzetu ile nyumbani, nini walimu wa vyuo hawa, ukiwa unamwelezea kuhusu abroad, bwana nimeapply kitu kama hiki na hiki, huwa ni wazito sana kwenye kukushika mkono. Kwa hivyo nilisubiri sana, nikakuta mtu mmoja ni kama yani hata dalili hamna, yani kila siku anasema ana vikao, unajua zile stori za tuko huku tuko na vikao, mara tuna wanafunzi tuna sisi hivi na hivi. Mimi nikaamua kutengeneza emails nyingine, nikawa nazo kama tatu hivi, nikaingia pale ndani nikaweka hizo emails, alafu ikanirudishia feedback kama fulani bin fulani amekuomba umerecommend. Nikasema okay sawa. Kwa hiyo na mimi nikafungua link walinitumia ile pale, nikamrecommend bwana Kiwale vizuri sana, nikamwelezea vizuri sana, alafu nikasubmit.
Kiwa room iko recorded ujue.
Hamna shida, nilifanyika hivyo vizuri kwa sababu akiona kama ni old school sana, una hiyo muda mwingine mimi hiyo ilinisaidia sana yani, basi
Mbinu za kivita. Ulijipigia cross alafu kafunga goli.
kimoja tu ndo bonyeza ile button ya kusubmit, na ile application ilikuwa kama miezi 3 si 4, unatembea nayo tunatembea nayo na sasa kipindi hicho watu wakina EBM hao wote mimi nilikuwa siwafahamu. Huyu jamaa tulivyopotezana huko high school, kila mmoja akapita na njia yake kwenye kutafuta maisha. Tuliwahi kukutana daa tu mara moja moja. Kwa hiyo mimi nilikuwa na apply hii, simjui mtu, yani ni ile tu ile internet cafe ile, nikilipia 500 sijui 1000 ile unashinda shinda pale kwenye ile kompyuta ya watu. Kwa hivyo basi tu akili ilinijia, mi nikajaribu hiyo kutupia, nikaona imeendaenda vile na nini, basi ikawa goli la mkono, lakini ikatoboa vizuri. Lakini nilichokuja kugundua kwamba hakuna connection kati ya yule profesa na kule unakoenda, yani hawahusiani kabisa. Lakini Tu maswali yao yako na techniques sana jinsi ya kujieleza, kama pale EBM alipokuwa anasema, ukiacha maelezo yako yana hang, wanashindwa ku connect dots kwamba huyu jamaa hapa mwisho wake ni nini sana.
Yeah.
Kwa hilo ndo la msingi sana, ulijibu lile swali kwenda kwenye kama ulipoanza introduction kwenye lile swali unavyolijibu ndivyo utakavyoliconclude. Usiconclude kitu kingine. Ulipoanzia pale juu, ile staili ya sandwich, ulichoanzia pale ndo katikati, unapo conclude kinaoana na kile ulichoanzia pale kwenye kujieleza. Hiyo unakuwa umejieleza mtu kamili kamili kwenye maelezo yako. Kidogo tu hiyo kwa ufupi.
Asante Kevin, asante. Na Shangwe, ni follow up question au ni unazua mada mpya kwa sababu kuna watu hawajaongea hapa.
Swali tu kidogo, alafu very important. Asante bwana kujua kama niko mute. Asante kaka Kevin, mimi sikuwahi kujua mambo yanaoana. Anyway, nilikuwa nasema hivi, nilikuwa na swali moja kwamba kuna wale watu ambao GPA zao sio nzuri, wanapasi. Yani mfano kama mimi mwaka 1997 nilivyomaliza chuo nilipata kapasi kangu akaeleweki. Sasa hii Bright Future Bright nini scholarship na GPA yangu haieleweki, EBM naweza nikatoboa kweli?
Ndio na hapana. Sijajua hapa lower secondary iko katika grade tofauti, japo mimi nina uhakika kuna watu ambao wameshakupita wakiwa na GPA 3.2. 3.1 sina uhakika, 3.0 sina uhakika, lakini nafahamu watu wenye GPA 3.2 waliopata hii Fulbright.
Mimi nina tatu, usiumize kichwa sana.
Unasema?
Mimi nina 3.3, usiumize kichwa sana.
Yeah, perfect.
GPA sio pesa.
Yeah. Yeah.
Shangwe, umeridhika na majibu?
Kikubwa tu ni vitu vingine beyond ya hiyo GPA, kwa sababu kama nilivyozungumza, kuna watu wengine wana first class wanakuwa na kiburi, matokeo yake ni kwamba anaacha vitu vingine. Wewe kama una hiyo, maana ni kwamba maana inabidi kwamba kuna work experience inakuwa ni nzuri, inakuja kwenye sijui kwenye CV unaandika vizuri, recommendation nzuri, kila kitu huku unakuja kujazia. Na mfano dhahiri mmoja ni huu hapa. Frederick Twal Sumaye hakuwa na GPA kali na alikuwa sio na diploma, sio advanced diploma huko ya nani ya kilimo, lakini alisoma Harvard Masters ya Public Administration. Kwa nini? Experience ya kuwa waziri mkuu kwa miaka 10. Obvious you cannot beat that. Kwa sometimes wanaangalia kuna vitu vingi, potential yako ni ipi na vitu vinginevyo. Kwa ndio maana kwamba GPA is very good, lakini ni kwamba what other factors unaziweka pale kusupport hicho kitu.
Nimeuliza tu kwa sababu kuna wengine wanaandika labda from 3.5 kwenda juu, nikataka kujua.
Yeah. Hii hapa wanasema kwamba tuwe na good GPA uwe na nini, wanasema kwamba applicants must have a record of understanding academic achievement and preparation in their chosen field of study. Obviously hawasemi kwamba uwe na GPA ngapi exact, lakini kama tunazungumza kwamba Kevin amezungumza na 3.3, alikuwa na 3.3, nafahamu watu 3.2 waliopata hizi programs.
Nina kidogo, mimi nina zaidi kidogo, nisiwe muongo, lakini na zaidi hata ya 3.5 ninayo, lakini nilikuwa nataka tu niulize kwa niaba ya
Ah, sasa wewe unaweza kuogopa tena?
EBM. Sikiza basi, mimi nimeliona ya mtu yuko kwenye back channel yangu anataka kupata private ya kuulize, ndio maana ikabidi niulize kwa niaba yake, lakini asante, nafikiri amesikia. Haya, nijibu, umesikia?
Yeah,
Asante.
hamna tatizo. Karibu.
Okay. Asante Shangwe kwa maswali na EBM kwa majibu. Lucius, karibu.
Asante. Si mnanisikia?
Yeah, very clear.
Perfect, tunakusikia.
Okay. Na swali kwa kaka EBM. Nimechelewa kidogo lakini nafikiri anaweza akanisaidia. Nimesikia kuna tofauti kati ya scholarship na admission. Kwa hii ya Fulbright natakiwa niombe pia admission kwenye chuo husika.
Ah, kwenye Fulbright hapana.
Kuna
Fulbright unaomba wewe jaza hiyo fomu, ukiimaliza yote unasubiria kuitwa kwenye interview.
imeunganishwa.
Ila kwenye form kuna sehemu ya kuchagua, yani kwamba tu ni kama tunasemaga ni dream universities, ila sio kwamba lazima kupeleka vile vyuo. Yeah, lakini hii hapa ni kwamba unaomba scholarship moja yani ile pale, ila nje ya hii program kikawaida usiombe chuo ambacho hakijatangaza kwamba kinakupa hela. Watu wengine wanafanya kosa hili hapa, anaenda kuomba University of London, boom, ampata admission, au ampata let's say Wisconsin Madison masters au PhD, alafu anatoka ile admission anaanza kuzunguka na bakuli kama Yanga au Simba au Taifa Star. Bwana, hivi nitapata wapi hela? Hakuna mtu anakupa hela. Mtu atoke Stanford akupe hela uje huku, sababu Marekani system yake ni assistantship. Kwa chuo kinachokuweka pale ndio kinakupa hela ili ufanye kazi pale wakufaidike na wenyewe. Lakini vile vile huwezi kuwa na admission ya Ujerumani, Uingereza ikupe hela ukasema Ujerumani. Kumbuka hawakupi hela kwa niaba ya ubaki Afrika, kwa sababu kama ungeamua kufanya masters ya Afrika au PhD ni cheaper, wangekulipa wengi, lakini wanataka uje huku uweze ku experience imperialism yao, ili in the future hata kama ukirudi kule utakuwa na impact fulani ambayo huwezi kuwagomea tena wababe wa kivita.
Sawa, mimi nilishafungua akaunti na ina kama siku ya tatu hivi na nimefikia kwenye sehemu ya resume CV yangu. Kuna vitu vya kuzingatia hapo, maana nilichelewa kidogo, napo unigusie. Inakuwa ile kawaida tu ya kibongobongo au kuna vitu vya kuzingatia like let's say I'm single, labda natakiwa niandike married ili ionekane ni family tie.
Ah, wewe. No, no. CV imegawanyika sehemu kubwa ifuatayo. On top ya introduction yako ni jina lako, email yako. Obviously unaweza kuweka na physical address, namba yako ya simu. Those are the three things you need to put. Ernest Boniface Makulilo, email. Na unajua kuandika neno email, ukishaandika paka updated at Yahoo au at Gmail unajua hiyo ni email. Namba ya simu unaweka namba ya simu kwa pale. Na usiweke namba za simu tatu, sijui Tigo, Voda, Airtel, sijui no. Namba za simu moja unaweka pale, mbona unapatikana. Kuweka namba za simu tatu mbili, huo ni utapeli. Mimi naweza na mtu anakujaji tabia kutokana na vitu vidogo vidogo.
Okay.
Kwenye
Wameuliza home contact na official. Kwa hiyo unaandika moja.
weka, I mean, sawa, watu wengine hatuna home, ndio wengi tunatumia tu namba za simu. Sasa mtu anaweka Tigo, Voda, yani mtu ana namba nyingi.
Mm, mm, mm.
Weka namba ambayo ni common inapatikana. Obviously hawakupigii simu, watakupigia, wanaweza kukupigia simu kama whatever kwenye interview wanaweza kukupigia, lakini kwa weka tu namba ya simu ambayo common unapatikana. Email yako iwe ya more professional, inaendana na jina lako. So email yako inaitwa fulani, unaenda sijui sweet pie, sijui delicious nini. No. Email za kawaida. Haya, kitu kingine ukitoka pale hakuna mambo ya kuanza sijui tabii, sijui umezaliwa mwaka gani, sijui umezaliwa Kanyigo, sijui nini. Hayo mambo yote achana nayo. Ukitoka pale unakuja kama ni unaweza kuchagua unaweza na work experience au unaanza na education. Kwa sababu hiyo ndio kwamba academic, huwa namshauri mtu aanze na academic. Unaona? Academic ni kwamba usije ukaweka elimu chini, yani kwamba yani chini ya chuo kikuu. Kama una elimu ya bachelor degree au masters, usiweze kuweka elimu ya form 4, form 6, sijui elimu ya O level, sijui umesoma sijui Kichangachui primary school, hivyo vitu achana navyo.
Mm, mm.
Hawahitaji. Ni post high school education unless otherwise. Kama ni elimu hizo sio kubwa sana, basi iwe ni kama vile umesoma certificate of law, yani ni professional certification, umesoma Cisco, sijui umesoma nini.
Ah, samahani kaka EBM.
Yeah.
Yaani unamaanisha hata kama una cheti cha O level usi add other institution, uweke tu cha university.
Wewe tayari una elimu ya chuo kikuu, obviously ulisoma O level tunajua. Ulisoma high school tunajua tayari. Unaenda kwamba masters, sasa elimu ya form 4 inakusaidia vipi? It means nothing. Ni post high school.
Taratibu EBM. Taratibu EBM, usitupokee bwana, usitupokee bwana.
Kwa mfano huyo hapa Duchess of Toronto.
Yes, of Toronto.
Haya. Kwa kuna vitu kama vya namna ile pale ni hii elimu nyingine ni kwamba bwana, mimi na certificate ya conflict resolution, nina certificate ya Cisco, kuna certificate ya kitu fulani. Yaani ni professional certification kama sio elimu ya chuo. Unaona? Kwa kuna vitu vya namna ile pale. Kwa education ile pale. Kuna watu wanapenda kuweka GPA pale, kuna watu hawapendi kuweka GPA. Binafsi huwa sipendi kuweka GPA. Kwa sababu ni kwamba kiacademic ndio unaweza kaweka kama ni typical academic kama hii hapo unaweza kama kuweka, lakini sometimes sasa akakujaji asome yote akiona tu GPA kakako pembeni.
GPA ndo hii wameandika discipline.
Au kwa sababu ni ndogo EBM.
Kumbuka mimi si nyumbani nani tunasema kama tumetumwa na kijiji.
I'm just kidding, I'm joking.
Ni kwamba ubaya ni kwamba kwa mfano mimi nilikuwa natafuta mfanyakazi, mfano kama marketing officer, mfano una GPA first class, sikuchagui kwa sababu najua ulikuwa na muda mwingi umekaa darasani muda mwingi, nataka mtu wa street ambaye anajua vitu. Unaona? Kwa unaona kwamba GPA sasa inategemea naye anaangalia katika mazingira gani. Unaweza kuwa GPA kubwa sana, mtu akaona wewe ni bookish, ukaona GPA ndogo akakuweka pale, lakini kwamba still GPA ni nzuri Kama unapeleka academic, yes, unaweza kuweka GPA, una GPA, una first class yako hapa second kali, ukiweka pale ni nzuri. Lakini sasa ubaya unaweza ukaweka pale mtu kama kukushusha chini kwa sababu asisome vitu vingine, una GPA 3.5, lakini mtu angesoma vitu vingine angekuchukulia serious zaidi kwa sababu ameona tule GPA akaanza kudefine.
Kaka EBM
Ndio ubaya wa haya mambo. Kwa kuna faida na hasara, sikatai, inategemea naye angalia ile pale.
kwenye
Work experience sasa.
hicho kipengele cha academic.
Academic ni hiyo tu kwamba ni nani, ni unaandika jina la chuo, program, ulimaliza lini.
Sorry. Hapo
Kwa kama University of Dar es Salaam, Dar es Salaam 2007, 2010, whatever program, political science au engineering nani, mechanical engineering unaiweka pale.
Nataka nikuulizaje kwenye sawa, unaweka hapo kwenye academic. Kuna sehemu wameandika discipline, wamewekea star, maanake ni mandatory, lazima. Pale utaandika nini kama huandiki GPA?
Discipline market ni program. Discipline market ni program. What discipline kwamba ulisoma kozi gani?
Ah, mna haja ya kumention mpaka hiyo GPA yako hapo. Sawa.
Yeah, so I think Duchess, some questions are too personal.
Ah,
I don't want to start revealing, mtu amefanya hivi afanye vile.
yeah.
Nadhani ungemtafuta EBM in person now, akakuelekeza vizuri.
Yeah. Lakini ngoja nimtofautishe kitu kimoja.
Sawa.
Kuna vitu viwili. Tusichanganye CV na ujazaji wa ile actual form ya application. Ile form ya application ukiangalia ile pale, yes, kuna sehemu itakuuliza tarehe yako ya kuzaliwa, inaweza kukuuliza, ila haina maana kwamba ndio kaka kwenye CV yako. Unaona? Kuna maswali utakaulizwa, mfano unaweza kuuliza swali kwamba high school umesoma wapi, kwenye actual application form, lakini haina maana kwamba mfano kuuliza kwamba umesoma nchi gani, hiyo hapo umeenroll namna gani, discipline kama unavyosema ni hiyo hapo. Discipline maana yake ni kwamba ni program gani umesoma. Degree received ni hiyo hapa. Hakuna sehemu ambayo wamesema kwamba uweke GPA yako ni ngapi kwenye, niko naangalia hiyo form sasa hivi hapo kwenye screen. Kwa hiyo kuna vitu vya namna ile pale, lakini kama ukiamua kuweka, tafuta sehemu ya kuiweka, weka, lakini kwamba inaweza ika act vizuri au vibaya katika mazingira ya namna ile pale.
EBM, kuna sisi hapo tumeungaunga mpaka kupata degree, umesoma certificate, diploma, then degree, tunafanyaje kwenye kuandika elimu?
Ndio. Kwa mtu anasoma diploma na degree, anaweza akaweka degree akaweka na diploma. Diploma kwa sababu kikawaida, achana na hii system ya siku hizi ambayo hii imekaa kaa tofauti, kwamba mtu anaweza form 4 akarukia high school. Diploma ni elimu above high school, ni post high school education kikawaida. Kwa mtu mwenye diploma, yes, hata kama una diploma una degree, unaweza kuweka degree kwa na diploma, it makes sense kwa sababu ile ni professional level fulani. Kama vile hapa Marekani mtu anaweza kana associate degree ya kitu fulani afu akaja akafanya degree ya kitu kingine, yes. Ila kama una diploma mfano kama ya community development afu una bachelor community development, huna haja kurudia kitu kile kile, ila unless otherwise ni kama vitu tofauti kidogo. Ila kama umfanya diploma mfano ya nursing afu kaja kufanya bachelor ya public administration au kufanya bachelor ya masuala ya lab technician, mambo namna ile lab, mambo ya lab au microbiology, yes, you can put those like in a degree hapo na diploma kitu fulani, yes.
Hebu usichoke. Mfano mimi na certificate procurement na diploma ya procurement alafu na degree ya business administration, naandikaje?
Weka tu diploma procurement, weka na degree katika mazingira, sababu yes, kwamba nani, kwa sababu hizo diploma ni specific procurement, degree ni business ile pale. Yes, kwenye business kuna masuala ya procurement, lakini kwamba ni tofauti kidogo. Lakini kama ungekuwa na masters una bachelor ya procurement, kulikuwa kuna haja ya kurudia kitu kile kile, kwa sababu
Asante.
Kwa hiyo EBM, let's say kwa mtu ambaye anafanya PhD, they are necessary to write I mean, bachelor or just write master?
yeah, bachelor na masters lazima uziandike,
Okay.
zote zinahitajika.
Kwa hiyo ile masuala ya kusema mimi shangwe yao nimezaliwa 1952 sitakiwi.
Yeah, hayo hayahitajiki hayo, kwa sababu hata kusema umezaliwa tu wapi, mtu anakujaji.
Inabidi tufute.
Kwa sababu ukisema kwamba okay, wewe unasema kwamba wewe ni IT professional, umezaliwa wapi? Kibondo. Umekulia wapi? Kibondo. Kasoma Kibondo sekondari, Kibondo Girls. Or A level kasoma Kigoma sekondari. Chuo ukaja kusoma Dodoma. Maana huyu jamaa amekulia kijijini huyu mtu huyu. Huyu kwani anajua kompyuta huyu? Kwa mtu anaweza akakujaji tu kwa vitu vidogo vidogo tu, amekulia kijijini nini akakufyatua. Ah, umesoma wapi? Umesoma shule ya Vibosile, hawa St Mary's. Hawa watu wanajisifusifu hawa.
Unajua bado kuna hivi vitu bado kwamba unajua ubaguzi unatokea by default. Mimi nilikuwa nasema UD nitapendelea mtu wa UD, walisema Mzumbe nitapendelea mtu wa Mzumbe.
Sawa EBM. Kwa hiyo sasa si,
Toka Kibondo. Unasema
unajua nilikuwa nakuuliza hivi EBM. Kwa hiyo hata siandiki wale ambao niko nao hapa nyumbani.
No, hawahitaji hayo mambo.
Kwa hiyo okay, well, another thing ambacho pia tunakosea kwenye CV zetu za kibongo bwana, yani tunaandika tuna put so much details kwenye kitu kwenye nini kwenye nanilia moja. So please tukumbushe where tunaweza tukapata zile CV just in case watu tumesahau, au tuandike kwenye chat, tutashukuru. Alafu kama kuna mtu mwingine ana swali ikaendelee.
Yeah. Kuna nani video moja ambayo nimeelezea kila kitu, kila section. Lakini ukienda online kuna sehemu ambayo unaweza download kitabu changu for free cha PhD applications Marekani. Sasa mle ndani nimechukua kila section, nimeonyesha makosa, nimechukua CV za watu nimeweka pale, nimeonyesha makosa yake, templates, vitu nimeviweka mle ndani. Lakini kitu kingine tena, ukiachilia hapo, nataka niongezee kwenye masuala ya dependence, kwa sababu kuna watu wengine tayari wanaweza apply masters au PhD. Ni kwamba yes, upande wa masters au PhD unaweza kaja na dependence. Unavyosema dependence, sio unakuja na mtoto wako ana above ni ana miaka 19, 20, 22, unasema ni mtoto wangu ni dependent. No, dependent maana ni mtoto mdogo, yani under 18 ndio mtoto. Unaweza ukaja naye, au kama mme au mke unaweza ukaja naye kwa upande wa masters au PhD, kwa sababu ni program ya miaka 2. Kwa hivyo ni vitu ambavyo obviously ukishapita kwenye masuala ya visa tutakuja kuelewesheni inakuwaje.
Okay, EBM, asante. Mimi abaki kwanza atafute binadamu. Nilikuwa nakwambia asante sana. Tunaomba link ya kitabu download kaka.
Ngoja nitafute hapa haraka haraka.
Okay, naomba kuongea kidogo.
Yeah, endelea engineer.
Okay. Mi labda sina mengi tu ya kuongezea, lakini naomba tu nimpe tu maua yake hivi kwa sababu mi nimeanza kumfuatilia muda sana yani. Yaani kipindi naanza chuo 2016, kwa sababu mimi I think one of my brothers amesoma na EBM kipindi hicho 2008 wakati anamaliza huko. Sasa ndo aliniambiaga akasema kuna mtu anaitwa Mafuliro, mtafute tu mtandaoni. Nikaja nikamkuta na blog yake moja tu huko mwanzoni, kipindi kile ameanzaanza kutangaza hizi opportunities.
Yeah.
So I've been following EBM for a long time. One of the things ambazo nadhani sisi Tanzanians tunakwama tu ni kwamba we are not very active, kwa sababu nakumbuka mwaka jana ilitoka issue ya FLPA, niwatumia washikaji zangu wengi sana ambao ni walimu na najua wana very good in linguistics, lakini kweli hata mmoja aliye apply. Why? Kuuliza akamwambia, ah, bana essay sijui kuandika and stuff, lakini ni kitu ambacho tunaweza kukaa yani one night ukaandika ukamaliza. So I think you're doing a great job na naomba tu endelee, yani usichoke bana, wewe tupige tu madongo, fanyaje unavyojua. Uliona ulipokuja Dar es Salaam nadhani uliona Tanzania pale palijaa kabisa yani. That's how, yani hiyo ndo hali iliyofikia sasa hivi.
Yeah.
Kazi huku Bongo bana, kazi hamna, alafu ndo hivyo vijana tunatafuta sehemu za kwenda, lakini tunatafuta tu opportunities, tukizipata ndio tunazichezea. People don't want to apply, complete applications. Of course, wa changamoto ya recommendations pia, wazee wetu siku hizi bwana, je, ukiambia bwana anatumia link unifanyie recommendation, anakwambia ana muda au ndo hivyo yani, wengine computers kutumia hiyo changamoto. Kwa hiyo we still have a lot of challenges, lakini I hope you guys can continue pushing. Najua Bonnie is also doing the same, wengine pia. Kwa hiyo guys, msichoke bwana, sisi tunaendelea kupambana tu, hata sisi tunaendelea kuwavuta wengine. Unajua ukipata mtu mmoja kuna watu wawili watatu ambao pia wataona kama there is an opportunity here. Kwa hiyo watu wanaposema ah, bwana watu wanapeana fursa, no, fursa zipo, lakini people are not using the internet well. Lastly, just pass our greetings to your family. Yeah, we love the kids. Tunaona sana kwenye mtandao, very nice kids. Good luck, EBM.
Asante sana mkuu. Nimeweka link ya kitabu hapo. Ukienda hapo utaenda kwenye sehemu ya PDF, utakliki au hata kwenye Kindle whatever, kuna hizo option zote kwenye hiyo linki, ni free.
Jamani, fursa hizo, fursa, fursa, fursa. Ah, Tony umeshaongea?
Boni, asante. Nilitaka kuongea lakini Kiwale alifafanua kidogo vizuri upande wa recommendations. Kuna kipindi nilikuwa naomba kozi yenye scholarship na walihitaji recommendation kutoka vyuo nilivyosoma, na kwa kweli ilikuwa tabu kidogo, kwa sababu nimemaliza muda na walimu wanakuwa wako busy, email hazijibiwi, simu inakuwa tabu. Kwa hiyo tayari unakuwa unapata shida kuona kwamba kama mtu ambaye unategemea atakufanyia recommendation hana mawasiliano mazuri na wewe, basi unaanza kuwa na hofu kabla hata ya kusubmit application. Kwa hiyo nilitaka tu kugusia hilo kwamba ukitaka recommendations za kweli, kuna baadhi ya walimu au vyuo tunapata ugumu wa kuzipata, especially ukiwa umemaliza muda kidogo. Kama mimi nilimaliza 2014, kwa hiyo nilipitia kidogo hiyo changamoto, lakini nashukuru Kiwale ametoa moja ya mbinu ya kivita. Pengine
Mimi nakaa kimya bwana.
naweza nikamtia kaka EBM tukaboresha mbinu za kivita pale itakapostahili. Ya, lakini nikushukuru EBM kwa muda wako wa kuendelea kutupa nondos. Nafuatilia channel zako na maelezo mengi unayotoa, nafikiri ni msaada mkubwa sana. Pia asante Boni kwa mara kwa mara tunajaribu kuwatafuta back channel na maswali ya hapa na pale, tunashukuru. Kwa hiyo naomba niendelee kusikiliza wengine, nipate madini zaidi. Asante.
Asante sana Tony, asante kwa maua kwa bwana EBM. Ni mtu ambaye ametuinspire watu wengi na anazidi kutusukuma kila siku kwamba vitu tunavyovipata hivi ni vitu vya kushare na watu mbalimbali. Fursa hii inakuja kwako, you cannot use it, hata kushare huwezi yani.
Ndio hapo.
Just unajua kabisa kwamba hii fursa mimi si labda nimeshaipita level hiyo au siwezi, lakini hata kushare tu na mtu mwingine ni kitu kigumu. Just jaribu kushare na watu mbalimbali.
Yeah.
Nani so baadaye bado dakika chache, lakini tutaongeza a few minutes. Nani Norris atatupitisha kidogo kwenye nadhani na utaalamu mpya ambao unaweza ukasaidia watu wengi kuandika CV, recommendation letters na vitu vingine kutumia ChatGPT. Ni nani ni sehemu nyingine, lakini tutapita huko, atatupitisha kidogo Norris. Nadhani tuta schedule room nzima maybe next week or tutaangalia muda ambao atakuwa na nafasi, tunaweza kuschedule room kuweza kuelezana maeneo hayo. So before we go back to EBM, Onesmo karibu bana. Onesmo naye nadhani naye ni mnufaika wa hii nani hii mambo, so anaweza akatupa kidogo maneno yake mawili matatu. Karibu Onesmo. Onesmo,
Najaribu kuangalia kama mic yangu nafanya kazi hapa. Sorry.
yeah, fanya test 1 2 1 2, ujisikie mwenyewe.
Let's see.
Sasa inafanya kazi kaka, karibu.
Asante. Ndo nimeingia hapa sasa hivi. Kwanza nashukuru sana kwa kutengeneza hii room na kuwapa wadau nafasi ya kushare mbinu hizi. Jamaa sana vitu mbinu za kivita. Mimi ndo nimeingia sasa hivi, kwa hiyo sijui mingi kwa vimeshajadiliwa na sitaki kuwapotezea tu muda kurudia kuyasema yale yale. Namkubali sana EBM. Najua mambo mengi nayo yasemaga huwa anayasema. Actually nimejifunza kwake mambo mengi sana, kwa hiyo naweza nikayarudia yale yale. Labda kama kuna swali specific naweza nikali address.
Yeah, just a brief introduction. Wewe ni nani? Okay.
Yeah.
Sio kila mmoja anakujua hapa bana. Labda ungekuwa hela tungekuwa kila mmoja tunakujua.
Okay, jina langu naitwa Onesmo Mushi, ni mwanafunzi wa PhD, niko hapa New York, Marekani. Nilifanya Masters Indiana University of Pennsylvania kwa scholarship ya Fulbright niliyoiomba hapo hapo kwa stori hizi hizi za bwana omba omba, mi siombi bwana, scholarship ni za watu matajiri, ni za watu wenye hela, za watu wenye network. Kwa hiyo mi si apply, mi nikaamua zangu kuchukua initiative, nikafanya application Nika invest katika kutengeneza statements zile, essay zote, statement of purpose, personal statement, nikajaribu kuandika writing samples na kadhalika. Kwa hiyo nikawa nimeifanyia kazi, nika mwisho nikatengeneza scholarship profile nzuri inayouzika. Nika mwisho basi nika apply, nikawa competitive candidate, nikapata nafasi, nikaja Marekani miaka kama 4 5 iliyopita hivi. Yeah, kwa hiyo mpaka sasa hivi niko Marekani. Actually, niko naendesha gari sasa hivi hapa.
Yeah.
Haya bwana Onesmo. Asante sana kwa a brief introduction. So EBM tutakuja tufunge baadaye kidogo, kama maybe baada ya dakika 5. Norris nadhani ana utaalamu wake, anataka tupitishe kwa watu ambao wako interested na kuandaa CV, recommendation letters, kuna nini na nini. Kuna hii kidude kipya ambacho kimeibuka nadhani ni last December, no, November 30th, kinaitwa ChatGPT ambacho ni kama vile unavyotumia Siri au na nini Alexa au Siri unavyowauliza kwa sauti, lakini hii sasa inakuwa sio kwa sauti yenyewe, unauliza kwa kutype, inakupa information mbalimbali ambazo unazitafuta. So actually kuna paper ambayo nimeandika na baadhi ya watu kuhusiana na hicho ChatGPT ambacho nimeangalia uwezo wake wa kuchakata taarifa kama kweli, yani lengo lilikuwa mimi nilikuwa ni kuangalia kama inaweza ikacompete kweli kwamba binadamu tu, yani inaweza ikafanya kama binadamu anavyofanya. Kwa hiyo nilichukua tu part fulani ya paper, ya baadhi ya paper kama paper 300 hivi ambazo nikazi nani nikachukua introduction section tu ya hizo paper nikawa nina ambazo zimeandikwa na mtu na ambazo zimeandikwa na hiyo ChatGPT ni AI. Kwa hiyo nikawa nalinganisha hiki kile kilichoandikwa huku na huku huku na huku na huku na kupata nani. The bad news ni kwamba haija perform vizuri, kwa hiyo hiyo ndio the bad news. The good news ni kwamba kwa kuwa haija perform vizuri, bado watu tuna kazi zetu, hatutokufa njaa. Kama mtu unaishi kwa kutengeneza CV, bado utaendelea kutengeneza CV, au kama mtu ulikuwa unaishi kwa kuparaphrase au kuandika literature review, utakuwa bado kwenye market. So huu ni kupata tu academia, lakini ina application sehemu nyingi sana. One of the nanini hiyo ambayo unaweza ukaiambia, unaweza ukaidirect ikakuandikia nani, ikakuelekeza namna ya kuandika kwa kutengeneza website, kuandika sijui business plans. Kuna vitu vingi. You just need to be a little bit smarter than itself kuweza kuidirect nini cha kufanya. So Norris, unaweza ukatupitisha kidogo kwenye hiyo engo kama uko na nafasi.
Dr. Niko kwenye gari. Sijui kama unanisikia vizuri. Hello?
Sija kupata.
Niko kwenye kelele. Hello?
Okay. Kama kwenye kelele sio shida. We can just wind up, then maybe next week tunaweza tukaschedule room kuelezea namna ambavyo unaweza ukaitumia hiyo nani hiyo ChatGPT kuandaa statement of purpose, kuandaa yale ma application document mengi mengi, unaweza ukaitumia ikakusaidia kunani kuandaa hivyo vitu.
Boni,
So EBM, maybe tufunge tukaribia kufunga for my, concluding remarks.
Yeah.
Karibu.
Mimi nashukuru sana kwanza kwa fursa hii ya kuwepo hapa na kuweza kushare na wadau, lakini ni kwamba unapoingia kwenye application from day one kuwa serious. Hii ni chachu tu kwamba kuna Fulbright, lakini kumbuka kuna scholarship nyingi zaidi beyond Fulbright. Ziko nyingi sana hizo scholarships. Na kitu kingine ni kwamba huwa tunashindwa, huwa tunaanza kwa mkwala mzito, lakini deadline inafika watu wengi hatumalizi. Hakikisha unakuwa na timeline kwamba bwana, ndani ya siku 5 niwe nimemaliza kitu fulani. Yaani kuwa na deadline, afu una siku kama 20 before deadline kuwa umeshakamilisha vitu vingi, na baki ni final touches kabla hujaenda kusubmit. Na so many people hapa najua kina Onesmo Boni na watu wengineo, ukitafuta mtu tu kwamba bwana, mbona niangalizie kitu fulani, najua mtu ataweza kukusaidia katika kuweza kuhakikisha kwamba kinakuwa namna hiyo hapo, na usihofie kushare information kwa watu wengine. Hicho ndio kitu kubwa, hasa Watanzania bidi tuzidi kuwa tunakumbushana hicho kitu, fursa tuzidi kushare, ndio ujanja uliobaki huu hapo. Kwa hiyo nashukuru wote sana mliweza kuchukua muda wenu na kuwepo hapa.
Boni,
Yes, Onesmo, karibu.
Na asante, naomba kusema vitu viwili vichache sana kwa kumalizia,
Yeah, go ahead, karibu.
vichache sana. Nashukuru.